Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wakili wa Miriam Mrita katika kesi ya mauaji ya Aneth Msuya, Peter Kibatala amesema Mahakama Kuu imekubaliana nao kwamba upande wa mashtaka wameshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa wote wawili, hivyo kuwaachia huru. Kibatala amesema watu wa Arusha wakae tayari kumpokea dada yao anayewaletea. Kibatala ametoa kauli hiyo leo Februari 23 mwaka 2024 baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuwaachia huru mjane wa bilionea Msuya Miriam Mrita na wenzake Revocatus Muyella waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka moja la mauaji ya Aneth Msuya. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV.
Mashahidi watano wa utetezi, kwa maana washtakiwa watu wawili pamoja na mashahidi wao watatu. Na kwa ujumla kesi ya upande wa mashtaka ilikuwa kwamba pamoja na mambo mengine, Miriam Steven Mrita maarufu kama nilivyosema awali kama mke wa bilionea Msuya, kwamba alimuua wifi yake Aneth Elisaria Msuya kwa sababu ya ugomvi wa mali na mirathi na vitu kama hivyo. Kwa sisi katika utetezi wetu tulisema kwamba hakuna kitu kama hicho na kwamba upande wa mashtaka wameshindwa kabisa kuthibitisha hilo, na tukaonyesha pia ushahidi mwingine mbalimbali. Kwa hiyo hukumu imekuwa ni ndefu, hoja zilikuwa ni nyingi, lakini mwisho wa siku total sum ya yote au ujumla wa yote ni kwamba mahakama kwa maana ya jaji wa Mahakama Kuu, Jaji Edwin Kakolaki amekubaliana na sisi upande wa utetezi. Mimi nilikuwa namwakilisha huyo mshtakiwa wa kwanza, mke wa bilionea Msuya Miriam Steven Mrita, na mwenzangu Nehemia Nkoko alikuwa anamwakilisha mshtakiwa wa pili Mr. Muyella. Kwa kama nilivyosema, total sum ya yote ni kwamba Mahakama Kuu imekubaliana nasi kwamba upande wa mashtaka wameshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa watu wawili na hivyo imewaachia huru kama mlivyoona. Tunashukuru Mungu kwamba Miriam Steven Mrita ametoka akiwa na afya njema, lakini bahati mbaya Rasto kwa sababu za amepata changamoto za kiafya akiwa huko gerezani, lakini tunaamini akiwa uraiani atarecover. Kwa hiyo watu wa Arusha na watania kidogo, na nimewaletea dada yenu, wifi yenu, shemeji yenu, hatudaiani tena. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.